Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mzazi baba yake na Steven Charles Kanumba. Steven Charles Kanumba ambaye amefariki miaka takriban 8 iliyopita, na mapema ya leo tumepokea taarifa ya kifo cha baba yake mzee Charles Kanumba ambaye amefariki akiwa huko katika hospitali ya wilaya ya Shinyanga, na alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya pressure na mwili wake ulipokuwa unasumbuliwa na baadhi ya viungo kama vile miguu kufa ganzi na sehemu mbalimbali za mwili. Mwishoni mwa mwaka 2019 mzee Charles Kanumba alipelekwa hospitali hapo kwa ajili ya kufanya matibabu ya maradhi mbalimbali ambayo alikuwa akimsumbua, na hali yake haikuwa nzuri mpaka kupelekea siku ya leo ambapo ndipo amefariki dunia. Mungu ailaze mahala pema peponi roho marehemu, pia Mungu amweke katika sehemu inayostahili. Na hii hapa ikiwa na siku kadhaa tangu migogoro ya hapa na pale ya kifamilia ya Steven Charles Kanumba baada ya marehemu Kanumba kufariki, basi kukawa na migogoro ya kifamilia upande wa kwa baba na upande wa kwa mama. Inasemekana kwamba mama hakuwa ametoa haki sawa kwa baba ambaye ni mzazi mwenza wa huyu marehemu aliyeacha hizi mali, namzungumzia Steven Charles Kanumba. Miaka takribani 8 tangu marehemu Steven Charles Kanumba amefariki na familia ameiacha katika mgogoro mzito wa kugombania mali. Kanumba ambaye alipata umaarufu ndani na nje ya nchi kwa uigizaji wake ambao ulikuwa uigizaji wa kimahiri zaidi, na alifariki Aprili mwaka 2012. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe alitoa kamati za kusimamia kulinda kazi za wasanii, ambapo wanufaika wa kwanza katika hili walikuwa ni marehemu King Majuto na Steven Kanumba kwa kubanwa kampuni zilizokuwa akifanya nazo kazi na matangazo mbalimbali, na familia kulipwa kifuta jasho kwa vile ambao walikuwa wanafanya nao kazi baada ya kufariki. Sasa kutokana na hatua hiyo, mwaka jana mama Kanumba alianza kupokea fedha kutoka kwa baadhi ya kampuni ambazo Kanumba amewahi kufanya nazo kazi. Madai yaliyotolewa katika familia upande wa baba Kanumba yanaeleza kuwa mama huyo hakumgawia mzazi mwenzake hata kitu kimoja, ikiwemo fedha na mali nyingine, licha kuwa baba pia ni moja kati ya warithi wa mali hizo. Siku moja kijana mmoja tambulisha kwa jina la Mjaneli Kanumba alisema yeye ni ndugu yake Kanumba na wamezaliwa wamechangia baba, na akasema kwamba familia upande wa kwa mama haikuwa imempa kitu chochote kile marehemu huyu Charles Kanumba ambaye amefariki siku ya leo. Kwa hivyo tangu marehemu Steven Charles Kanumba amefariki, kabla baba yake pia kufariki siku ya leo, kuna mgogoro mzito unaoendelea kuhusiana na mali za marehemu Steven Charles Kanumba, na mpaka kufikia siku ya leo baba huyu mzazi wa Kanumba amefariki, hatujajua mgogoro utakuwaje kuhusiana na hizi mali, lakini tunasema yote yanaendelea yashaendelea. Mwenyezi Mungu azidi kubariki familia hii ya Charles Kanumba, azidi kuibariki familia ya Steven Charles Kanumba kiujumla. Lakini kuhusiana na huu msiba, wote tuseme RIP, alazwe mahala pema peponi mzee Charles Kanumba.